Nini kusudi ya neno lako Kristo, tunaomba amen. Okay, kwa majina naitwa Apôtre Jacques Mihigo. Nadhani tunafika hapa, wandugu walikuja kwetu wakaanza mazungumzo yao kuhusu jinsi wanaamini. Nikasema mnaweza kuwa kundi kubwa, hata tukilielewesha watu tano sita, akose wale wengine nao watashindwa kuelewa kitu ambacho mliwafundisha. Kumbi tufanye débat hadharani ili tukuje kila mtu ajieleze kwa hali ya namna jinsi anaamini. Lakini jambo la msingi nasikia kwamba ndugu anasema mwanzo kwanza ya mafundisho ya uungu wa Yesu, ambaye alianzisha mafundisho ya uungu wa Yesu ni Branham. Ile ni uongo na sio kweli. Tuchunguze maandiko.
Onja
Alianzisha mafundisho ya uungu wa Yesu ni nani? Anza Mwanzo 1:1, twende haraka haraka.
Kitabu cha Mwanzo 1:1.
Ndiyo,
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
ubarikiwe.
Katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, na dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi.
Ndiyo, ndiyo, ubarikiwe.
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Roho wa Mungu ndio mwanzo. Ukianza Isaya unaanzia katikati, lakini mwanzo wa Mungu anasema ufunuo huu ni Musa ndiye anasema mwanzo wa Mungu, yaani mwanzo wa mbingu na nchi. Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Roho ya nani? Roho ya Mungu. Musa hakufunua na kufafanua yote wazi, kwa sababu naye hakutuonesha mwanzo wa mambo yote. Lakini 1:1 Yohana, twende haraka.
Yohane 1:1.
Ubarikiwe.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Na neno, na neno huyu kwa mwanzo,
Yuko mwanzo alikuwa pamoja na Mungu.
vitu vyote.
Vitu vyote vilifanyika kwa huyu
Ndiyo maana mada yetu ya leo inasema Mungu mmoja muumbaji ni nani?
kabisa,
Vitu vyote vilifanyika kwa huyu,
na pasipo ya kufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika.
pasipo yeye hakuna kitu kenye kiko mdunia kilifanyika.
Ndani yake ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru ilikaa katika giza, na giza haikulishinda.
Naam, ubarikiwe. Simama pale, shuka 14, 14.
10 yake nasema hivi mwalimu, aya, na neno alifanyika mwili.
Na neno alifanyika mwili. Nyamanza pale. Neno akajiincarne munini? Mumwili. Yaani mwanzo alikuwa neno, neno ule ule tangu mwanzo akaenda jiincarne mumwili. Na alijiincarne mumwili munjia gani? 1:18 Mathayo.
Mathayo 1:18 yake inashuhudia nasema hivi, 1:18 Mathayo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipoposwa na Yosefu, mbele ya kukaribiana, alionekana na mimba kwa Roho Mtakatifu.
Twende haraka. Ubarikiwe. Ndio. Kulikuwa je? Ndio. Bado hawajakaribiana. Huyu roho mwenyewe alitulia juu ya vilindi vya maji ni nani?
Ndiyo Mungu kabisa ya maji,
Ule roho, si ndio vile? Alitulia juu ya vilindi vya nini? Baada ya kutulia juu ya vilindi vya maji, ule roho akajiingiza munani?
akavaa mwili kupitia Maria
Akavaa mwili. Munjia gani? Munjia ya mwanamke. Yaani roho akaingia mu mwanamke, ule roho akavaa mwili.
kabisa
Sasa alivaa mwili ndio akaitwa Yesu.
kabisa
Na ndio confusion bandugu biko nayo, confusion yenye biko nayo, habajue mwanzo ya Mungu.
kabisa.
Mwanzo ya Mungu, Mungu ni roho. Twende Yohana 4:24, twende haraka.
Mungu ni roho,
Dieu c'est l'esprit, Mungu ni roho. Huyu alitulia juu ya vilindi vya maji ni nani?
ni roho,
Huyu aliingia ndani ya Maria ni nani?
ni roho, ni roho.
Na Mungu ni nani? Shida hawajue Mungu ni nani.
Hakuna utata,
Mungu haiko mwili, Mungu ni roho.
ni kufundisha leo
Ukipenda kujua Mungu, ukipenda kujua Mungu tangu mwanzo, elewa kwanza kama Mungu ni roho. Na aliingia ndani ya tumbo ya Maria ni nani?
kabisa,
Ni roho.
ni roho
Roho nani? Roho Mungu. Ndiyo maana Timotheo anasema, Paulo anamwambia Timotheo 3:16, twende haraka.
kabisa, na pasipo shaka
Si hatuna hii maherezi wala tuanze kusema na ile andiko iache. Si hatuna mashaka, pasipo shaka.
siri ya utawa ni kubwa,
Ni siri ya mbingu na iko kubwa, hawezi ijua kama una ufunuo wa roho.
na Mungu alionekana katika mwili,
Mungu alijiincarne mumwili.
alihesabiwa kuwa na haki katika roho,
Ule Mungu akahesabiwa haki katika nini?
katika roho.
Mungu gani alionekana katika mwili?
Yesu Kristo akavaa mwili.
Yaani Mungu akavala nini? Okay.
Hakuna shaka.
Yaani huyu Mungu ambaye tuko tunamjadili hapa, tuelewe kwanza kama huyu Mungu alivala mwili. Na alivala mwili munjia gani? Alivala mwili kupitia njia ya kuingia mtumbo ya mwanamke. Pale akavala nini?
Akavaa mwili
Akavala mwili. Sasa jambo la msingi zaidi kimaandiko, huyu Mungu ambaye alivala mwili na ndiye Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na hii elimu haiwezi kuwa ndani ya kila mtu.
hapo.
Wakorinto wa kwanza 8:5.
Wakorinto wa kwanza 8:5, Wakorinto wa kwanza.
Twende haraka.
Kwa maana hata wakiwa walioitwa miungu
Hata kama duniani walitangaza wakahubiriwa na wakahubiri kama ni miungu mingi,
ama katika mbingu au katika dunia, kama ni miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake.
lakini kwetu sisi yeye Baba, yeye ndo Baba na vitu vyote. Tangu mwalimu aliingia hapa, ulisikia anaonesha kama Mungu aliumba?
Hakuna.
Acha kudistraire watu pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende haraka.
Samani mwalimu. Tunasema hivi kwa ajili ya vijana, tunahitaji utaratibu katika muhadhara. Upande wa huku vile vile,
Frere Mude, fanya securite.
upande wa huku vile vile tunahitaji ukimya. Wakati mwalimu alikuwa akisema, mulisikia wengine wanatulia, na nyie muwe watulivu. Tuko na faida sisi ya kujua ukweli. Kama ni huku njo kuko ukweli, tutaenda huku. Kama ni huku njo kuko ukweli, tunaenda huku, lakini hatutaki mafujo. Na vijana mtusaidie kulinda ukimya, mtu asiende navuka hapa akuya déranger basomaji, haiko mzuri. Karibu mwalimu kwa dakika zako.
Kwanza wewe unapenda nitoshe muwepo.
Kwa maana hata wakiwa walioitwa miungu
Paulo anasema ijapokuwa waliitwa miungu, kama ni miungu mingi, kama
ama katika mbingu au katika dunia, kama ni miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake,
na kuna mabwana wengi, kwetu sisi Mungu ni mmoja. Yeye ndio Baba na vitu vyote yeye ndio alivifanyaka,
nasi tunaishi kwake.
na sie tuko watu yake.
Na kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Ni Bwana mmoja. Twende.
Kwa yeye vitu vyote vimekuwa,
Yesu alifanyaka vitu vyo, na wewe uko na mubisha hapa, uko na mupinga hapa. Yesu alikuumbaka, lakini sasa hawezi kukomprendre tu una Roho Mtakatifu.
na sisi kwa yeye.
Na sisi kwa yeye
Lakini elimu hii haiko ndani ya watu wote.
haiko ndani ya watu wote. Elimu ya kujua kama Yesu ndio Mungu haiko ndani ya watu wote. Yaani ili mtu apate elimu ya kujua kwamba Yesu ni Mungu ni mpaka kwanza akuwe na Roho Mtakatifu. Kama hana Roho Mtakatifu anabakia mpinzani ya kupinga elimu ya kuwa Yesu Kristo hakukuja katika mwili na Yesu alikuwa Mungu.
Kabisa.
Waraka wa kwanza wa Yohane 4:2. Twende haraka.
4:2 waraka ni wa kwanza wa Yohane.
Mubarikiwe.
Kwa hivyo mnajua roho ya Mungu.
Nyie Bakristo, nani atawatrouble tena imani yenu? Mlishajua roho ya Mungu.
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
Kama kuko roho inaweza kuya inabahubiri Mungu mbele alikuwa roho, lakini ule Mungu alikuja mumwili, ile ndio roho ya Mungu.
inatoka kwa Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitoki kwa Mungu.
Lakini ukiona roho inakuya, hapana, Yesu haiko Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu tu ni mwanadamu tu saa mengine. Hii haiko roho yenyewe inatoka kwa Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia kuwa inakuja, na sasa imekwisha kuja katika dunia.
Na sasa ilishaka kuja katika roho ya nini?
Dunia ya mpinga Kristo
Hatari.
Hapa atakwambia uamini Yesu, lakini yeye peke anampinga.
Shida.
Lakini akisimama anakwambia ule Yesu ndio utaamini, lakini akihubiri kumtetea anampinga.
Hatari.
Unaona pale ndio shida ya elimu zaidi ya madhehebu ambazo zinatokea na wamisionari katika hali ya muda huu wa mwisho. Lakini Biblia inasema mmejua Roho wa Mungu. Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo alivala mwili, hii roho inatoka kwa Mungu. Na kila roho isiyokiri Kristo, hii haitoke kwa Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, mulisikia kama imekuja na sasa imekwisha kuja. Sasa na roho sasa ambaye walishuhudia mitume na mitume walitangaza, roho ambaye alikuwa ndani yao aliwaambia wamtangaze nani na wamtetee nani, na roho ambaye alikuwa ndani yao Alikuwa roho wa nani? Warumi 8:9.
Warumi 8:9.
Twende.
Inashuhudia inasema hivi: lakini ninyi si kwa mwili, lakini kwa Roho, kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu.
Ubarikiwe. Lakini Kama roho ya Mungu akikaa ndani yenu,
Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyu si mtu wake.
nini? Huyu Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu anatetea, lakini anatetea na roho nyingine kinyume na roho wa Kristo, huyu si Na kila mtu ambaye si mtu wake hawezi kumtetea kwa sababu yeye si mtu wake.
Si mtu wake.
Sisi tunatetea Kristo kwa sababu sisi ni watu wake. Hatuwezi kupinga Kristo na roho wake ndio tuko naye. Na ule roho ndio anatusukuma tusimame hadharani tumtetee.
Kabisa.
Na huyu roho ndiye ambaye alisukuma mitume waende wamtetee, kwa sababu Yesu alisema nini? Matendo ya Mitume 1:8. Twende haraka haraka.
1:8 Matendo ya Mitume.
Barikiwe sana.
Lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu,
Yesu anaambia wanafunzi yake mtapokea Roho Mtakatifu wakati atakapoingia ndani yenu.
Nanyi mtakuwa shuhuda wangu katika Yerusalemu.
Watakuwa ushuhuda wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Na ndio maana walishuhudia nani?
Yesu Kristo.
Sababu walikuwa na roho wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Sasa mtu hana roho ya Kristo, unapenda tetee nani?
Hawezi mshuhudia.
Hapo sasa
Huruma
Matatizo ile.
Kumjua Yesu ni kuwa na roho ya utajiri, na huwezi sema Yesu ni Bwana na huna Roho Mtakatifu, na huwezi sema Yesu ni Mungu na huna Roho Mtakatifu. Kinaweza kusukuma utetee Yesu na utetee uungu wa Yesu ni mpaka kwanza ukuwe na ule roho. Kama una ile roho utatetea uongo. Ndio utajiri ambao ulitembea na mitume pahali pote walitetea na kuamini kwao na kutetea kwao, walitetea Kristo. Walimtetea kama nani? Wao ukisema Yesu ni mtume haujakosea. Waebrania 3:13, twende haraka.
3:13 Waebrania.
Leta maneno tuweke sawa.
Haya, mnaniita mwalimu na Bwana, mmesema vema, Maana hivi nilivyo.
Na mmesema vema, maana ndivyo nilivyo. Hapa anasema mnaniita mwalimu na nani?
Na Bwana.
Hapa inakuwa titre mbili, ni mwalimu na ni nani?
Hakuna, ni moja Na ni Bwana.
Na Bwana ni nani? 10:10 Yeremia.
Yeremia 10:10.
Twende.
Hapo umefundisha mwalimu, elimu ingie leo.
Leta maneno, Leta.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Ndiyo, ndiye Mungu aliye hai. Hapa ni mwalimu na ni Bwana. Tena ule yeye ni mtume na ni kuhani. Tena ule mwenye uko unasema ni mwana kondoo. Naona mtu anajifokalize ni mwana wa Mungu tu. Maandiko haiseme ni mwana wa Mungu na ni simba. Katika wanyama ni simba. Unaposoma Ufunuo 5:3 ni simba.
5:3 Ufunuo. Wala hakuwa mtu mmoja mbinguni wala juu ya dunia wala chini ya dunia aliyeweza kufungua kitabu wala kukitazama.
Ndiyo. Ndiyo. Ubarikiwe.
Nami nikalia sana kwa sababu hakuonekana hata mtu mmoja aliyestahili kufungua kitabu wala kukitazama.
Ubarikiwe. Leta maneno.
Na mmoja wale wazee akaniambia, usilie, Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake saba.
Naam. Usilie. Hapa ni nani?
Ni simba.
Na hii haifanyi asikuwe mwana kondoo. 1:29 Yohana.
Kesho yake Yohana alimwona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukue dhambi za ulimwengu.
Ndio. Ubarikiwe. Hii haimaanishi kwamba hivi anaitwa mwana kondoo asikuwe jiwe, tena ni jiwe. 40 twende 42 twende haraka haraka.
9:33.
Ubarikiwe.
Inashuhudia nasema hivi,
9 pale, twende haraka.
Kama ilivyoandikwa, tazama nimeweka katika Sayuni jiwe la kukwaza na mwamba wa kuangusha, na kila mtu ambaye anamwamini hatapata haya.
Tazama jiwe na mwamba Naam. Ukiamini Yesu hautapata haya. Sasa usijilimite mwansenyema yako, ni mwana wa Mungu tu. Juu Yesu kama tunaenda kimaandiko sana, ni yote na ndani ya yote.
Ndani ya yote na katika yote kabisa, sio hoja tu kabisa.
Kimaandiko, hapana kiakili, hapana kimaelezo. Hapa tukisema Yesu ni maji ya uzima, ni maandiko. Kama hata Yohana habari njema 7 37.
Saba inashuhudia inasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe.
Hata siku ile kubwa, siku ile kubwa, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu, yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji ya uzima itatoka.
Yeye anayeamini mimi, kama andiko alivyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumbo lake.
Yesu ule.
Kabisa.
Yaani tukienda kimaandiko tutakutana kwamba maandiko haimulimite Yesu na haimutilie mipaka.
Kabisa. Rema.
Na huyu Yesu hana mpaka kimaandiko. Kama utaleta maandiko, oh, ni mwana wa Mungu, haiko Mungu muumbaji wa pekee. Je, Yesu kajiita Mungu? Hakujiita Mungu? Mathayo 4:7, twende haraka.
4:7 kitabu cha Mathayo.
Ubarikiwe.
Inashuhudia inasema hivi.
Ndio.
4:7 Mathayo.
Twende haraka.
Nimefika mwalimu, inasema Yesu akamwambia, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako.
Inasema nini? Usijaribu. Alikuwa anaongea na nani?
Anaongea na shetani,
Yesu anamwambia shetani asijaribu nani?
Bwana Mungu wake.
Kwa sababu shetani alikuwa anaongea na Mungu.
Kwa tayari Bwana Mungu wake kabisa.
Inaomba Mungu amwambie asijaribu nani? Asijaribu Mungu wake. Na usijitosee pale. Ni kusema Yesu hakukatala yeye ni Mungu. Mathayo 22:30 anasema, amukusoma imeandikwa nini?
22:32.
Ndio.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Naam. Naam. Ubarikiwe. Kumbe Yesu ni Mungu wa nani?
Amen.
Anakatala kama yeye haiko Mungu.
Hakuna
Yeye pekee anasema mimi ni Mungu wa nani?
wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo.
Na Mungu wa nani? Na Mungu wa nani? Okay. Sasa hapa haitoshi kwamba yeye anajiita tu Mungu. Sasa hata tufundishe vizuri. Je, mitume walimwamini kama mtume tu ama kama mwana wa Mungu tu ama walimwamini kama Mungu tu? Tunajua katika maandiko Yesu anaitwa mwana wa Mungu, hatukatali. Unaposoma Yohana sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Sasa ukijilimite ni mwana tu, utakuwa uko na andiko moja na unajilimite pahali pamoja, lakini ni mtume, ni nabii, ni mwalimu, ni mchungaji, katika vitu ni jiwe, katika vitu ni mti, katika vitu ni njia. Yesu ni yote na ndani ya yote. Lakini kindani zaidi ambayo tunapenda kugusia, je, mitume walimwamini kama Mungu ama walimwamini kama mtume tu, ama walimwamini kama mwana wa Mungu tu, ama walimwamini kama kuhani mkubwa tu? Twende haraka haraka tuulize maandiko. Uko pale? Uko?
Nipo.
Kolosai 2:2.
Ili mioyo yao ifarijiwe, wakiunganishwa pamoja katika mapendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika ya kuwa siri ya Mungu ndiye Kristo.
Naam. Naam. Wakufahamu? Nani utajiri? Kama ujue kama Yesu na njoo Mungu uko masikini kiimani.
Wewe toka pale mbele.
Lakini utajiri ili muache kwanza. Mbona mlikuwa mnafundisha tukanyamaza?
Uko watoto madeba sana.
Si ni alama ya kushindwa. Ukikitumainia nyamaza kimya, utakuya tena na hoja hapa dakika 15 zingaliki. Wewe unatupa ya nini?
Uko yetemeka.
Rudia.
Ili mioyo yao ifarijiwe, wakiunganishwa pamoja katika mapendo, wapate utajiri wote na kufahamu kwa hakika,
Mioyo yao ifarijiwe. Waunganishwe pamoja katika mapendo. Utajiri wote wa imani na kufahamu imani kwa hakika
wapate kujua siri ya Mungu ndiye Kristo.
ni siri. Ni siri. Na ile siri ni utajiri kwa wale ambao wako na imani ya kweli kupitia Roho Mtakatifu.
Amena, amena, amena.
Na ile utajiri inaofahamisha kwamba siri ya Mungu ndiye Kristo. Na huwezi kujua kama Yesu ni Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Inalomba kwanza ukuwe na Roho Mtakatifu ndio utaelewa kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu ni Roho, na Roho akikaa ndani yako ndio hata kupatia revelation ya kuwa Yesu ni Mungu. Hautabishana na uungu wa Yesu. Ikiwa Roho wa Yesu ndio iko ndani yako, atakufanya wewe umtetee, hata kufanya wewe ubakie mpinzani. Wandugu wanabakia wapinzani kwa sababu hawana ule roho wa kuwarevele kama na yeye peke yake ndio Mungu. Biblia inasema nini? Kamata Biblia. Twende 11 11 Mathayo 25, anzia pale.
11:25 nasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, ninakushukuru wewe Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umeficha mambo haya kwa wenye hekima na akili.
Ndio. Ninakushukuru wewe Baba. Ndio. Kwa kuwa alificha maneno haya kwa wenye Hekima na wenye akili.
Na uliyafunua kwa watoto wachanga.
Ni wachache tu na ni watoto wachanga.
Ndiyo Baba, kwa maana hivi ilikupendeza.
Vile likupendeza. Twende.
Nilipewa vitu vyote na Baba yangu,
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu,
wala hakuna mtu anayejua mwana ila Baba, wala hakuna mtu anayejua Baba ila Mwana, naye Mwana anapendezwa naye anamfunulia kwake.
ila na hakuna, lakini Kristo akipendeza na wewe ndio atakufunulia uungu. Unaweza shindwa kujua uungu kwa sababu hakuna mwenyewe anakupa ufunuo, lakini mwenyewe anapanaka ufunuo ya mtu kuelewa uungu ni Kristo. Yaani Yesu anasema ninakushukuru kwa kuwa ulificha maneno haya kwa watu wazima wenye hekima wenye akili, ukayafunua kwa watoto wachanga. Vile likupendeza Baba. Nimepewa vitu vyote na Baba yangu, na hakuna mtu anayejua Baba ila Mwana, na hakuna anajua Mwana ila Baba. Lakini Mwana akipendezwa nawe anajifunua ndani yako. Kumbe ambaye anaweza jifunua ndani yako ni Kristo yeye peke. Kuko code PUK na code PIN kwa ajili ya kujua Baba na kujua Mwana, lakini Mwana akipendezwa na wewe anajifunuaka ndani yako. Ubishi yenyewe uko na kutana leo, madhehebu iko naye. Oh, Yesu ni mtume, haiko Mungu. Yesu ni nabii, haiko Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, haiko Mungu. Yesu ni Bwana, lakini haiko njo Mungu muumbaji. Ni kukosa revelation ya Saint Esprit. Na mtu Roho Mtakatifu ndio anafanyaka mtu apate revelation ya kujua divinite. Sasa tunaenda, tuende polepole. Twende, kamata Biblia. Kamata kitabu. Uko pale msomaji?
Tuko mwalimu.
Uko pale?
Tayari.
Kuna maandiko ambayo iko na shinda watu kuelewa Mungu muumbaji.
Kabisa.
Hakuna mwingine Mungu muumbaji. Kamata Isaya. Mungu kwanza ni mmoja tu, ndio tutajua.
Kabisa.
Ba Mungu habiko bawili. Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Ukisema Yesu ni Mungu lakini haiko Mungu wa pekee muumbaji, utakuwa unajipoteza we peke. Kwa sababu gani? Kamata kwanza Warumi 3:30, twende pale.
3:30 kitabu cha Warumi.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Ndio.
Twende.
Atakayehesabia haki wale waliotahiriwa kwa imani.
Ndio.
Na wale wasiotahiriwa.
Mungu ni mmoja tu.
Kabisa.
Ndio mwenye atahukumu Waisraeli na ndio atahukumu mataifa. Mungu gani? Mmoja tu. Sasa ukisema Yesu ni Mungu lakini kuko Mungu mwingine mkubwa, unatia watu mu confusion, sababu Mungu anasema utukufu wake hata ipatia Mungu mwingine.
Tayari.
43:10 Isaya.
Haya, inashuhudia inasema hivi.
Ndio.
Tunaanza 42:8. Mimi ni Bwana ndilo jina langu.
Ndio.
Na utukufu wangu sitamupa mwingine.
Sita. Maana Yesu, ye Mungu alidefa Yesu utukufu. Lakini Mungu yeye anasema utukufu wake hatapatia Mungu
Hapo sasa hatamupa mtu mwingine.
mtu mwingine. Sasa Yesu akakuwa Mungu wa yeye. Mungu akapase Yesu uungu.
Maandiko inakataa.
Ila kataa.
Mungu ni peke yake kabisa.
Mungu anasema iko peke yake. Na ye haiwe mwingine kunyi wenyewe mko mnasema kuko mwingine. 44, twende haraka haraka.
43:10 Isaya.
43 Isaya, twende pale.
Inasema hivi mwalimu, ninyi ni washuhuda wangu, Bwana anasema.
Anasema nini?
Mtumishi wangu ambaye nilimchagua, mupate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Ndio. Mimi ndiye.
Mbele yangu hakuumbwa Mungu, wala nyuma yangu hatakuwa mwingine.
Mbele yangu hakuna Mungu.
Mimi ni Bwana, na pasipo mimi hapana mwokozi mwingine.
Shuka.
44:6.
44:6.
Bwana mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu hakuna Mungu.
Anasema nini? Naam. Na zaidi yangu Shuka.
Naye nani kama mimi atakaye
Nani kama mimi